Your child. You're wondering where you're going to get money to pay rent. Even at that time, call upon the name of Jesus. He is able to save and deliver you. Amen.
Amen.
As I was saying, as I was telling you, there are moments I remember when I've been totally down. Tulikuwa tumeanza hii kanisa, hatukuanzia hapa, tulianza town. And I remember the first time tulianza na kesha, and the first time we started, that very day, nikaenda kwa daktari, my stomach was paining, so nikaenda kwa daktari, nikaambia daktari nasikia hivi hivi na hivi. Daktari akaniambia ulcers. Nikaambia shetani uongo, uongo, uongo. Alafu unajua daktari akaniambia haukulangi, nikamwambia okay, sometimes ni mimi nimeokoka, daktari ni Muislamu. So nikamwambia mimi ufast. Akaniambia now from today onwards you will not be fasting. Nikarudi kwa nyumba. I remember that after kurudi in the morning, I knelt down, nikaambia shetani uongo yako. There's no way I'm going to have ulcers kutoka wapi? Amen. Mnasikia vile nasema? You know, when you talk with your mouth, the other time, there was a time even I fasted for so long. And before I fasted, nikaambia tumbo utanyamaza. Na unajua ukiongea na hiyo hali, ukiongea na hiyo situation, ambia hiyo situation, najua vizuri unanisikia. Kila hali iko na masikio na inakusikia unaponena. Ukitaka hali, you know it is you to form vile hali unataka ikue, si ndio? Kila hali iko na masikio yake, itakusikia. Nenea hiyo hali na uambie, najua vizuri sina school fees, but my God is more than able and is going to provide that school fees for me.
Amen.
Unasema najua vizuri sina pesa ya rent. Maybe landlord ashakupigia. Anahitaji rent. Wewe mwenyewe uko hapa hauna rent. You're wondering where am I going to get all this money? Ukiangalia huku uko na deni, ukiangalia Tala uko nayo, ukiangalia sijui branch, ukiangalia sijui Fuliza, sijui nini, uko na deni, you're wondering utatoa hii pesa wapi? Ambia hiyo hali. Amka na uambie hiyo hali. Najua vizuri sina hii, but my God is more than able and he is going to provide all my needs. Hallelujah.
Amen.
Am I speaking to somebody this morning? Don't sit down and give up, you know. Don't sit down and start crying. Don't sit down na uanze kushangaa. You know, you start blaming God, asking God, why did you bring me here? Huh? How come wenye watu wengine wako na kila kitu wanahitaji, but mimi ni mtoto wako, how come hujanitoa kwa hii situation? Hapana, don't complain. Ambia hiyo situation, najua vizuri unanisikia, and you have to obey whatever I'm telling you. Amen.
Amen.
There is something that, but one day I'll get time na nitaongea kuhusu hiyo. You know, the kingdom of God has principles. Amen.
Amen.
The kingdom of God has principles. And each and everything that you want in your life, kuna ile funguo yenye utafungua nayo. Amen.
Amen.
If you want anything that you want in your life, kuna ile funguo yenye utafungua nayo. There is a principle that you have to apply for God to do something in your life, for God to bless you. Amen. But I'm not going to talk about that because I don't want to deviate out of this. I want somebody to read for me Acts chapter 16, verses 16. Story of Paul and Silas. Story of Paul and Silas.